Piga kitu juu juu kwa juu, msikilizaji, sakama kweli kweli. Safari ni ya Naivas, lakini kata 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 huku na kuwa namna gani, msikilizaji? Siku zote nasema kwamba kwa hakika bahati ikisimama msiba. Na tunapozungumza bado ni bao 1-0. Sikiza, anawahi ni mwana Luanda, piga pasi rezi katikati mwa uwanja msikilizaji, miguso yanake kweli kweli, cheza naye Pius, kata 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 huku msikilizaji, Luanda pasi naita, anapiga miguso yanake kweli kweli, mwana Naivas cheza vizuri kweli kweli msikilizaji, namna gani kizaza, sikiza kwenye kisanduku hiki cha Luanda, kata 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 kubeki mstaarabu mwana Luanda toa uchafu katika maeneo hatari msikilizaji, kati kati mwa uwanja, miguso yanake kweli kweli msikilizaji, siku zote namsajili kama Brian, jezi nambari 4 mwana Naivas, kata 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 kuleta cross, tafuta pale jezi nambari 6 mwita John Yohana kwenye kisanduku msikilizaji, Yohana, lakini tokeza wangu golikipa huyu kinda kweli kweli, mwana Naivas anaunyaka mpira, anasema chakula changu hiki msikilizaji, cheza vizuri juu kwa juu, namna gani kizaza, sikiza Luanda anacheza mchezo mzuri kweli kweli, lakini mwisho wa siku ni bahati tu hajasimama msikilizaji, jinsi anavyosakama lango lile la mwana Naivas inaonyesha mchezo mzuri kweli kweli, lakini mwisho wa siku msikilizaji ni bahati tu haijasimama, bishabisha zake lango lile halijafunguliwa msikilizaji. Sikiza, bao 1-0 anaongoza mwana Naivas. Mwenda zake Silvanus. Watu ambao wamesaidia timu hii ya Luanda msikilizaji kweli kweli kuhakikisha kwamba kwa hakika ligi hii ya NSL pia wameweza kucheza msikilizaji, nasema kwamba kwa hakika asante sana Moses Ambwenje popote ulipo, pia vile vile tunakuvulia kofia Mr. Chairman mwenyewe msikilizaji, mwenyekiti amefanya kazi nzuri kweli kweli, lileta kitu rojo rojo msikilizaji, kisha rombeza atambatamba kwenye mtambo wa panya msikilizaji, na mwingine natoka nje. Naanza tena vizuri ni Luanda, pasi inapigwa msikilizaji, migusa yake kweli kweli msikilizaji kwenye kisanduku, chengo kwanza inakubali namna gani tokezo wangu golikipa huyu anaunyaka mpira huu msikilizaji, anasema chakula changu hiki. Haya, uwanja telezi kweli kweli msikilizaji, uwanja telezi kweli kweli msikilizaji. Manyunyu manyunyu msikilizaji, mvua mvua ambazo tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu msikilizaji, inaashiria kwamba kwa hakika uwanja huu umeteleza kweli kweli msikilizaji. Sikiza, bado mpira wa mrusho kuelekeza timu hii ya Luanda. Anaanza tena vizuri msikilizaji, miguso ina kweli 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 kweli, tuliza kwenye gamba la mguu, kata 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 kwenye Luanda. Kiza sasa, sikiza tu uchafu katika maeneo hatari msikilizaji, pembezoni mwa uwanja, tuliza kwenye gamba la mguu ni Luanda. Namna gani? Kata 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 huku, pasi inaita miguso yake, kisigino cha mjini kinaita msikilizaji, chenga za kimaudhi, jezi nambari 18 mgongoni mwite Munai, kata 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 kwenye Naivas, lakini wapi, tikisha tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, Luanda, pasi inaita msikilizaji, jezi nambari 7 mgongoni mwite siku zote Ihumba Elvis. Elvis Ihumba unamzidi umri na kuwa mwingine toka nje. Bado namuona yule goalkeeper wa Luanda msikilizaji, anaambia wenzake kwa hakika tuweze kujituma, tuweze kujipanga vizuri msikilizaji, ukuta wetu tuweze kukuweka tisti. Mwisho wa siku dakika 90 zitaamua msikilizaji, juhudi zetu na bidii zetu kama mchwa ndizo zitatutuma pale mbele msikilizaji. Sikiza, anaanza tena vizuri ni Naivas, jezi nambari 4 mwite siku zote Brian, tuliza ngozi ya ng'ombe Brian, piga kitu refu pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kichwa kinalia, kata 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 huku msikilizaji, tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, mwite Pius, migusa yake kweli kweli Naivas, chenga za kimaudhi msikilizaji, kata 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 huku Naivas, Naivas anapiga kitu rojo Robert pembezoni mwa uwanja, lakini kata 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 kuna mwingine toka nje. Namna gani msikilizaji, jua linazidi kuchomoza katika uga hizi za Kibet. Analeta kitu rojo kwenye kisanduku hiki cha Naivas msikilizaji, lakini kisha tokeza wangu wangu golikipa huyo anaganda mala msikilizaji, anasema chakula changu hiki msikilizaji. Namna gani pembezoni mwa uwanja, tuliza tena kwa kishindo kweli kweli, Naivas anapiga kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, unakuwa mwingine natoka nje na kurusha kuelekeza timu hii ya Naivas. Naanza tena vizuri Luanda, piga kitu refu juu juu mwa uwanja msikilizaji, kwenye gamba la kifua msikilizaji, katikati mwa uwanja, bembeleza mchezo wa soka msikilizaji, Robert katikati mwa uwanja, lakini kipenga kinalia msikilizaji, kuashiria kwamba kwa hakika madhambi kafanyika msikilizaji. Sikiza, muona center referee anamuita yule mchezaji yule wana Naivas ambaye anafoka kweli kweli, anamuuliza kwamba kwa hakika mimi ndio nahodha katika mechi hii, chochote kile ambacho nitafanya katika uga hizi basi sikifanyi tu kwa kubahatisha, maana nafanya tu kwa kuhakikisha kwamba kwa hakika kila tukio katika uwanja huu, katika uga hizi msikilizaji, Zimeweza kufanikishwa kwa ufasaha tena zaidi. Sikiza, inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii ya Naivas. Analeta kitu rojo rojo juu kwa juu, msikilizaji, kichwa kinalia, kata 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 huko, tuliza egegege egegege, namna gani apoteza nafasi ya wazi kwelikweli, msikilizaji atajutia nafasi hii. Anaanza tena vizuri Naivas katikati mwa uwanja, bebeleza mchezo wa soka Shamagazi, nitazame shemeji, tukutane Bondo, msikilizaji, tuliza kwenye gamba la mguu, msikilizaji, mwite siku zote Barak kile na mwingine toka nje. Bwana anacheza mechi nzuri kweli kweli, mtazamaji, lakini mwisho wa siku bahati hizi na nafasi hizi shtukizi ambazo wanazipata wanazitumia kwa ufasaha itawafunza kweli kweli, msikilizaji. Sikiza, naanza tena vizuri, kichwa kinalia, tuliza ngozi ya ng'ombe, msikilizaji, kizaza pembezoni mwa uwanja, pisha mwenzake kanzu inakubali namna gani, cheza vizuri kweli kweli Luanda katikati mwa uwanja analeta kitu rojo rojo, lakini akatizwa kweli kweli gamba la kichwa, msikilizaji, unakuwa mwingine natoka nje. Anaanza tena kwa haraka msikilizaji, Luanda pasi inaita, lakini kata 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 kwenye Naivas katikati mwa uwanja, bebeleza mchezo wa soka Naivas anapiga pasi nyerezi cha cha ice cream ya maziwa, msikilizaji, miguso yake kweli kweli, lakini beki huyo nambari 2 mgongoni mwite siku zote wa Moro Steve anakataa kata kata kuwa anasema kwamba kwa hakika cheza na mshahara lakini usicheze na kazi, msikilizaji, pembezoni mwa uwanja kata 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 huko msikilizaji, Luanda, lakini unakuwa mwingine natoka nje na kwa kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda Villa. Jina tamu kweli kweli msikilizaji. Sikiza, mpira kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda. Ya picha wangu anafanya kazi nzuri kweli kweli kuashiria kwamba kwa hakika kila tukio katika uga hizi msikilizaji zimeweza kufana katika kumbukumbu zetu msikilizaji, siku za usoni na siku za baada. Mechi hii dhidi ya Naivas na Luanda msikilizaji, sikiza, anarusha kitu rojo rojo msikilizaji, chambilecho apabishi Kayode anapiga kitu safi kweli kweli, lakini kuisha rombeza toka nje msikilizaji, inakuwa ni goal kick. Kasi ya mechi imeweza kushuka kweli kweli kipindi hiki cha pili msikilizaji, anakuja kuimega goal kick hii msikilizaji, beki huyu wa kupanda na kushuka mwana Luanda, piga kitu safi kweli kweli pembezoni mwa uwanja, bembeleza mchezo soka hawa ni Luanda, namna gani kizaza sikiza kina mwingine natoka nje, anakuwa ni goal kick kuelekeza timu hii ya Luanda. Kuja kupiga goal kick hii msikilizaji, goalkeeper huyu mwana Naivas. Baada ya mechi hii nafahamisha kwamba kwa hakika kuna mechi nyingine baada msikilizaji, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwa hakika dakika 90 katika mechi hizi ama mechi hii ya Naivas na Luanda msikilizaji ndizo zitaamua. Sikiza, unakumbuka inatoka nje, kasi ya mechi imeweza kushuka. Jinsi anavyocheza Naivas anajua kwamba kwa hakika anaongoza mechi hii msikilizaji. Balaa kweli kweli. Sikiza, katikati mwa uwanja, chenga za kimaudhi msikilizaji, hawa ni Naivas. Anawahi ngozi ya ng'ombe, lakini kipenga kinalia kuashiria kwamba kwa hakika madhambi kafanyika msikilizaji. Inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii hapo bishi ya Luanda. Kuja kupiga kabu hii, mzoefu zaidi ya mambo haya msikilizaji, mwana Naivas anaambiwa kwamba kwa hakika songeza mpira ama ngozi ya ng'ombe nyuma msikilizaji. Sikiza, ni katikati mwa uga, katika uga hizi za Kibit msikilizaji, hatua mbili tatu nyuma, natazama vile uwanja ulivyoketi msikilizaji. Naivas analeta kitu rojo chini kwa chini msikilizaji, kata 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 huku katikati mwa uwanja, pasi inaita kumtafuta pale Ihumba Elvis. Elvis piga pasi nyerezi msikilizaji, namna gani? Chengo kwanza inakubali, jezi namba 17 mguuni msikilizaji, migusa yake kweli kweli, Shikoli Moses kata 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 kupiga pasi nyerezi, anatafuta pale Barak, namna gani? Kata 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 huko Naivas katikati mwa uwanja, bembeleza mchezo wa soka shemeji, tukutane Bondo msikilizaji, leta kitu rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, jezi namba 2 mgongoni mwita Omore Steve piga kitu safi kweli kweli, lakini wakuwa mwingi unatoka nje na kuwa ni kona. Cheza namna gani mwana Luanda? Sikiza, inakuwa ni kona kuelekeza timu hii hapa bishi ya Luanda, kona ya kwanza kipindi cha pili msikilizaji, kona kupiga kona hii mwana Naivas Kinda kweli kweli msikilizaji, jezi nambari 10 muite siku zote Pius. Shangazi yangu anaita jina hili Pius. Pius atakuwa na mega kona hii msikilizaji, kipindi hiki cha pili msikilizaji. Sikiza, anaweka ngozi ya ng'ombe chini msikilizaji, hatua mbili tatu nyuma. Sikiza, anatazama vile uwanja ulivyoketi msikilizaji, analeta kitu rojo tokeza ngongo golikipa huyo mwana Luanda msikilizaji, anaubabatiza mpira ule msikilizaji pembezoni mwa uwanja. Tuliza namna gani, mwite George. George kiza za sikiza, lakini unakuwa mwingine anatoka nje msikilizaji, mpira mrusho kuelekeza timu hii ya Naivas.
Anaanza tena vizuri msikilizaji, hawa ni Luanda. Katikati mwa uwanja mwite siku zote Munai. Piga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja msikilizaji, hawa ni Luanda. Chengo wa kwanza inakubali. Tisa wa kwanza msikilizaji, wa pili, wa tatu msikilizaji, piga kitu chini kwa chini, lakini wapi? Tokezo wangu goalkeeper huyu anaunyaka mpira, anasema chakula changu hiki msikilizaji. Naanza tena vizuri Naivas. Jezi nambari 9 mgongoni mwite siku zote John. Anawahi ngozi ya ng'ombe lakini hukumu inatoka nje na kwa kurusha kuelekeza timu hii hapa bishi ya Luanda. Kuja kurusha mpira huu Naivas. Kipindi cha pili msikilizaji, kipindi cha lala na salama, cheza kwanza. Piga juu juu kwa juu msikilizaji, ngozi ya ng'ombe, sikiza kizaza, sikiza namna gani kataka takato kwenye Luanda. Pembezoni mwa uwanja lakini tokeza wangu goalkeeper huyu kinda kweli kweli msikilizaji, timu hii ya Luanda. Anasema chakula changu hiki msikilizaji. Cheza juu kwa juu. Migusa inake kweli kweli lakini kuwa ni kabu kuelekeza timu hii hapa bishi ya Naivas. Katika mechi nne umecheza mwana Luanda, hapa bishi ameweza kuibuka na sare moja, zile mechi zingine akaweza kupoteza msikilizaji. Iwapo atakuwa anapoteza tena na mechi ya siku ya leo msikilizaji, itakuwa ni balaa kweli kweli, ka manake Moses Ambwenje aliahidi kweli kweli mashabiki kweli kweli kwa hakika mechi hii itakuwa na sajili matokeo mazuri msikilizaji. Itakuwa namna gani? Dakika 90 ndizo zitaamua msikilizaji. Hatua mbili tatu nyuma msikilizaji, wachezaji hawa wana Luanda msikilizaji, sikiza, nitakwenda kujuza nani kapiga ikona ikabu hii msikilizaji. Anatazama vile uwanja ulivyoketi, wakati ambapo namuona center referee anazungumza na wachezaji hawa msikilizaji, wana Naivas, anawaambia kwamba kwa hakika tucheze mchezo wa kufa. Nasikiza kipenga kinapigwa, anabisha Luanda, analeta kitu rojo toka nje. Mali pale inanikumbusha zama zake Mahrez msikilizaji, akichezea timu hii ya Man City. Tungekuwa tunazungumza mengine, lakini mwisho wa siku msikilizaji, bado bao 1-0 anaongoza mwana Naivas. Hapa beshi Luanda 0. Sikiza goal kick. Atakuwa na imega goal kick hii msikilizaji, goalkeeper huyu mwana Luanda analeta kitu rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kichwa kinalia cha mwana Luanda. Namna gani jibu kwa kishindo kweli kweli, lakini hukumu inatoka nje. Kasi ya mechi imeweza kushuka kweli kweli msikilizaji, wakati ambapo mpira unakuwa na kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda msikilizaji. Sikiza, unajua hakuna kile ambacho anapoteza mwana Naivas, jinsi anavyocheza mpira, jinsi anavyopiga mpira ule inaonyesha kwamba kwa hakika mwisho wa siku balaa kweli kweli. Sikiza, anatokeza ungongo golikipa huyu mwana Naivas, tuliza kwenye gamba la mguu msikilizaji. Namna gani anaanza tena kwa haraka kweli kweli, cheza naye jezi namba 4 mgongoni, mwita siku zote Brand. Huyo ni Brayo. Leta kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kichwa kinalia. Kata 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 huko msikilizaji, bebeleza mchezo wa soka Naivas. Anawahi ni Luanda. Luanda piga pasi nyerezi katikati mwa uwanja msikilizaji, cha mbele cha ice cream maziwa na wai. Jezi nambari 7 mgongoni msikilizaji, namna gani cheza vizuri kweli kweli. Mwite Ihumba Elvis. Kata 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 huko jezi nambari 18 mgongoni mwite Munai. Munai leta kitu rojo kwenye kisanduku, lakini hapana mtu msikilizaji. Anatuliza tena Luanda. Kata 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 kumsikilizaji, migusa yake kweli kweli inakatizwa kweli kweli mwana Luanda. Anapiga kitu chini kwa chini, lakini wapi na kwa inatoka nje. Kipindi cha pili msikilizaji, wanavyosema kipindi cha lala salama msikilizaji, tunavyozungumza bado bao 1-0. Inapendeza tena zaidi msikilizaji. Ikumbuke tu kwamba kwa hakika hapa bishi mwana Luanda aliweza kumchabanga hapa bishi mwana Sad mwaka wa 2019 kaweza kupanda katika ligi hii ya NSL msikilizaji. Tunavyozungumza bado yuko chini, bahati haijasimama msikilizaji. Kipindi hiki cha pili msikilizaji, sikiza kisigino cha mjini kinaita namna gani, cheza vizuri kweli kweli, gusa na kweli, lakini unakuwa inatoka nje na kurusha kuelekeza timu hii hapa bishi ya Luanda. Kuja kurusha mpira huu Luanda bado mtafuta pale mchezaji huyu Kalipo msikilizaji, migusa na kweli kweli msikilizaji, lakini unakuwa inatoka nje na kurusha kuelekeza timu hii hapa bishi ya Naivas. Kuja kurusha jezi namba 17 mgongoni siku zote hapa bishi Shikoli Moses katikati mwa uwanja msikilizaji, anawahi Munai, piga pasi nyerezi Naivas, kisigino cha mjini kinaita msikilizaji katikati mwa uwanja, lakini inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii hapa bishi ya Luanda. Sikiza, Wachezaji wale wapinzani msikilizaji, kikosi hiki ambacho kitakuwa kinaingia baada ya mechi hii kutamatika msikilizaji, Naivas na Luanda wanapasha misuli moto kwelikweli msikilizaji. Mwisho wa siku Luanda 0 Apabishi Naivas bao 1. Analeta kitu rojo rojo kwenye kisanduku cha Naivas Luanda msikilizaji, kata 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 kutuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji. Namna gani enda chini kwa rais kipega kinalia kuashiria kwamba kwa hakika msikilizaji ama mtazamaji madhambi kafanyika msikilizaji. Sikiza. Anaanza tena vizuri Luanda. Piga kitu refu pembezoni mwa uwanja, katizo kwelikweli mwana Naivas. Namna gani kizaza, sikiza kichwa kinalia cha mwana Luanda. Kata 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 kwa wakati ambapo pia vile vile hapa Bishi Center referee anasema kwamba kwa hakika pia mimi naweza gusa msikilizaji. Inakuwa ni fair play kuelekeza timu hii hapa Bishi ya Luanda. Sikiza. Bao moja anaongoza mwana Naivas. Hapa Bishi Luanda 0. Nafahamisha kwamba kwa hakika tena vile vile kule Kakamega Super 8 imenoga kweli kweli, lakini mwisho wa siku sikiza. Napiga kitu safi kweli kweli kichwa, lakini wapi tokeza wangu goalkeeper huyu. Anaganda bana, anasema chakula changu hiki msikilizaji, wakati ambapo mchezaji huyu mwana Naivas yuagaga chini kweli kweli, anashika ule uti wa mgongo msikilizaji. Ana kile ambacho atapoteza, maana anajua kwamba kwa hakika anaongoza. Namuona yule center referee anaita wale wauguzi msikilizaji, kana kwamba mchezaji huyu atakuwa anafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji. Anasema kwamba kwa hakika gange gange zake za mganga umwacha muuguzi akiwa anafahamu. Bado yagaga chini mchezaji yule anafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji. Pendeza tena zaidi katika makala haya ama ukipenda katika ligi hizi za NSL. Nimekufahamisha tu kwamba kwa hakika katika jedwali hili la NSL anashikilia mkia kweli kweli Mombasa Elite alama 0 msikilizaji. Pale juu anapanda kweli kweli Sam West Black Boots kwa alama 1, Mwatate alama 15, MCAF alama 16 msikilizaji. Nimekufahamisha kwamba kwa hakika Luanda Villas yuko nambari ya 16 msikilizaji na pointi 22. Naivas Mabishi wapi itaisha hivi basi takuwa anamweka tena mahali pazuri, lakini mwisho wa siku anasema kwamba kwa hakika dakika 90 ndizo zitaamua msikilizaji. Kwenye jedwali yuko nambari 13. Namna gani katikati mwa uwanja bebeleza mchezo wa soka msikilizaji. Luanda kata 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 kukizaza sikiza, lakini unakuwa mwingi hapa Bishi anawai Naivas, piga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja, lakini kutokeza wangu goalkeeper huyu anatuliza kasi ya mechi kweli kweli msikilizaji. Anasema wenzake tucheze vizuri kweli kweli, piga kitu juu juu kwa juu msikilizaji, kichwa kinalia, tuliza ni Luanda. Jezi namba 8 mwite George. George huyu ni George msikilizaji, jezi namba 8, piga pasi nyerezi kweli kweli, analeta kitu rojo rojo juu kwa juu, kata kata kata, huku ni Naivas. Jezi nambari 9 mgongoni mwite John, inakatizwa kweli kweli katikati mwa uwanja, anapiga pasi nyerezi, lakini anatokeza ugongo goalkeeper huyu msikilizaji, mwana Luanda anacheza naye jezi nambari 8 muite 18 mgongoni mwite Munai. Munai analeta kitu rojo pembezoni mwa uwanja, lakini wapi msikilizaji, tokeza ugwangu msikilizaji, ana white na mwana Luanda msikilizaji, kisigino cha mjini kinaita. Bembeleza mchezo wa soka shemeji, tukutane Bondo, leta kitu rojo kwenye kisanduku msikilizaji, tuliza nabisha Luanda kata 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 huko msikilizaji, Naivas namna gani uwanja telezi kweli kweli, lakini mwisho wa siku mechi tunashuhudia kweli kweli msikilizaji, piga kitu safi kweli kweli, lakini huku inatoka nje. Kipindi cha pili anajituma kweli kweli Luanda kijibu kwa kishindo kweli kweli Naivas, lakini matokeo ni yale yale kweli kweli kwa msikilizaji mtazamaji, anaongoza Naivas bao 1-0, wakati ambapo anamega goal kick ile msikilizaji, goalkeeper huyu mwana Naivas kichwa kinalia msikilizaji, kata kata kata, kuna kumwingi natoka nje na kwa kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda Villa. Cheza kweli kweli, ametulia kweli kweli msikilizaji, mwana Luanda. Mwisho wa siku anaongoza mwana Naivas. Ni kipindi cha pili mtazamaji, natazama mechi hizi ukiwa wapi msikilizaji? Inapendeza tena zaidi, tumekita kambi katika uga hizi za Kibit, jiji hili la Nairobi msikilizaji. Kwenye kisanduku tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, kata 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 huku tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, anapiga pasi nyerezi, tafuta pale mchezaji huyu msikilizaji, Mwite Ihumba Elvis. Kizaza sikiza, anapiga kitu safi kweli kweli juu juu kwa juu, lakini unakuwa mwingine anatoka nje. Kuja kuanza tena mpira huu pembezoni mwa uwanja, Ihumba Elvis, Ihumba Elvis, lakini unamzidi umri msikilizaji. Tokeza wangu mchezaji yule mana Naivas anautoa nje, unakuwa unakurusha kuelekeza timu hii hapa bishi ya Naivas. Msikilizaji, piga kitu mlazo, lakini wapi, kata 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 huko ni kabo ama kizaza sikiza msikilizaji kwenye kisanduku hiki hapa bishi cha Naivas, lakini ninavyozungumza na mwingine anatoka nje msikilizaji, anakuja kurusha mpira huu msikilizaji, mchezaji huyu Shikoli Moses pembezoni mwa uwanja, tuliza ngozi ya ng'ombe na kwa mwingine anatoka nje msikilizaji. Haya, sikiza mpira kurusha msikilizaji, anarusha tena mpira mrefu kweli kweli kwenye kisanduku hiki cha Naivas msikilizaji, kizaza bado piga kitu juu kwa juu, unakuwa inatoka nje. Bado bao 1-0 msikilizaji, mtazamaji, katika uga hizi za Kibit atakuwa anarusha mpira huu msikilizaji, jezi nambari 17 mgongoni Teshikoli Moses anarusha kitu rojo rojo msikilizaji kwenye kisanduku namna gani, kizaza sikiza kwenye kisanduku hiki cha Naivas, bado kizaza msikilizaji, tuliza ngozi ya ng'ombe, pasi inaita leta cross juu kwa juu, kichwa kinalia, tuliza, anabisha, inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii ya Naivas. Sikiza kabo. Wakati wa wachezaji hawa wawili msikilizaji watakuwa wanafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji. Hapo ukitumia nafasi ile basi itakuwa ni nafasi ya wazi kwelikweli msikilizaji, manake ni maguu machache kwelikweli ya kuhesabu kutoka kwenye lango. Naona wachezaji kama 200 wamesakama kwelikweli. Center referee yule muuliza kunaenda vipi kwelikweli center referee, lakini mwisho wa siku uamuzi unasimama msikilizaji, inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii ya Naivas. Haya, sikiza. Haya, katika jedwali hili la NSL msikilizaji, yaongoza Mombasa United kwa alama 43 msikilizaji, 46 nafahamishwa haiko updated. Haya, anaongoza Mombasa United, nambari ya pili basi Migori Youth, Mofa nambari ya tatu msikilizaji. Tunapozungumza basi msikilizaji, mtazamaji, anakuja mwisho ya jedwali msikilizaji, Vihiga United hapo bishi MCF nambari hapo bishi 16 msikilizaji kwa alama 13. Mwatate United hapo bishi alama 15 msikilizaji, nambari ya 21 kwenye jedwali hili. Kisumu All Stars nambari ya 21, pointi 21 msikilizaji. Ikumbuke tu kwamba kwa hakika nambari 4 utakuwa unampata pale Equity Bank, 3K nambari ya tatu, nambari ya sita ni Fortune Sacco, nambari ya saba Talanta, So United nambari ya 8, Kibera Black Stars msikilizaji nambari ya 9. Sikiza ikabo hii msikilizaji, hatua mbili tatu nyuma msikilizaji, sikiza, anatazama vile uwanja ulivyoketi msikilizaji, anabisha toka nje msikilizaji, piga kitu safi kweli kweli. Mwite George Oduor ninapozungumza msikilizaji, kinda kweli kweli, anapiga kitu safi kweli kweli, lakini unakuwa mwingine unatoka nje msikilizaji. Mzoefu zaidi wa mambo haya George Oduor. Haya, inapendeza tena zaidi msikilizaji. Mwisho wa siku bao 1-0, anaongoza Naivas, yupo chini msikilizaji. Hapa Beshi Luanda anafanya mabadiliko msikilizaji. Naivas takuwa na kujuza nani kaingia nani katoka msikilizaji. Center referee naye anazungumza mengi zaidi na wachezaji hawa, zungumza kwelikweli msikilizaji. Anaingia jezi nambari 3 msikilizaji, mwite Charles katika upande huu wa Naivas. Nguvu mpya Charles msikilizaji, sikiza, bado bao 1-0, yuongoza Naivas. Haya, sikiza, napiga kitu safi kweli kweli pembezoni mwa uwanja msikilizaji, bembeleza mchezo wa soka katikati mwa uwanja namna gani?
Kisha unao mpira ule msikilizaji, kipenga kinalia. Jezi nambari 19 mgongoni msikilizaji, mwite Harrison. Itakuwa ni ikabu kuelekeza timu hii ya Luanda. Mashabiki wamekita kambi kwelikweli msikilizaji, wanafuatilia mechi hizi moja kwa moja msikilizaji, katika uga hizi za Kibit. Inapendeza tena zaidi katika ligi hii ya NSL msikilizaji, ligi ambayo iko na ushindani kwelikweli msikilizaji. Anapiga kitu safi kwelikweli, lakini hukumu inatoka nje kuelekeza timu hii hapo beshi ya Luanda. Bado bahati haijasimama upande wa Luanda msikilizaji. Bao funga kipindi cha kwanza Naivas msikilizaji, ndio bao pekee la simama katika uga hizi za Kibit msikilizaji. Jinsi nilivyokuwa nikimfuatilia mahojiano yake moja kwa moja msikilizaji, Moses Ambwenje ana maono mazuri kwelikweli katika timu hii ya Luanda msikilizaji. Inapendeza tena zaidi mwisho wa siku msikilizaji, nasema kwamba kwa hakika tomorrow is better than today. Mpira unakuwa mwingi unatoka nje msikilizaji. Namna gani kile ambacho nilikishika kwelikweli, Ambwenje akizungumza alisema kwamba kwa hakika atafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kwa hakika katika ligi hii ameweza kusalia, na mwisho wa siku tena vile vile atafanya juhudi tena kuhakikisha kwamba kwa hakika timu hii imeweza kusajili matokeo mema tena zaidi. Sikiza kichwa kinalia msikilizaji, jezi nambari 3 mguuni, mwite nguvu mpya msikilizaji. Charles kataka takata huko Naivas katikati mwa uwanja, kichwa kinalia msikilizaji. Kizaza sikiza, bebeleza mchezo wa soka ni Luanda 12 mgongoni msikilizaji, anawahi hawa ni Luanda msikilizaji. Namna gani kizaza sikiza, piga kiatu, lakini center ref anasema tucheze msikilizaji, pembezoni mwa uwanja, lakini wapi na kumwingine toka nje. Haya, sufuri Luanda msikilizaji, Naivas bao moja. Kipindi cha pili msikilizaji, kipindi cha lala salama msikilizaji, niite Amos. Tumekita kambi kwelikweli, kikosi kizima cha utangazaji msikilizaji, kuletea matokeo moja kwa moja katika uga hizi za Kibit. Inapendeza tena zaidi msikilizaji, ni mechi dhidi ya Naivas akipiga dhidi hapa beshi ya Luanda. Sikiza katikati mwa uwanja kitu inapigwa msikilizaji, ngozi ya ng'ombe anaenda chini kwa urahisi, lakini center ref anasema kwa hakika uweze kunyanyuka msikilizaji, katikati mwa uwanja. Bebeleza mchezo wa soka msikilizaji, hapa bishi ni Luanda, lakini na mwingine toka nje. Kasi mechi imeweza kushuka kweli kweli mtazamaji katika uga hizi za Kibit. Mandhari inapendeza katika uga hizi kweli kweli msikilizaji. Naanza tena vizuri Naivas pembezoni mwa uwanja msikilizaji, tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, Luanda katikati mwa uwanja, kata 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 huku kanyaga nyoka msikilizaji, pasi inaita kutafuta pale mchezaji huyu jezi nambari 7 mgongoni mwite Elvis Ihumba katikati mwa uwanja, bega kitu safi kweli kweli cha Bilecho ice cream ya maziwa msikilizaji, lakini akatizwa kweli kweli na mchezaji huyu mwana Naivas. Kata kata kata, kuna kwa mwingine anatoka nje na kurusha kuelekeza timu hii ya Naivas. Cheza vizuri kweli kweli, anawahi nguvu mpya huyu ni Charles. Kata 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 kwa msikilizaji PS katikati mwa uwanja, bebeleza mchezo wa soka msikilizaji, piga kitu juu juu kwa juu, tuliza ngozi ya ng'ombe, jezi nambari 9 mgongoni mita siku zote msikilizaji John. Pasi inaita msikilizaji, cheza na IPS namna gani, piga pasi jirese, kata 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 kwa msikilizaji mita siku zote hapa beshi Ihumba Elvis Shikoli Moses, namna gani, kata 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 huku, tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, kizaza sikiza, cheza vizuri kweli kweli, jezi nambari 8 mgongoni Robert, kichwa kinalia msikilizaji, katikati mwa uwanja, bebeleza mchezo wa soka msikilizaji, shemeji tukutane Bondo, pasi inaita msikilizaji, uwanja telezi kweli kweli, tuliza kwenye gamba la kifua, hawa ni Luanda. Namna gani, pasi inaita msikilizaji, Ihumba Elvis, Ihumba Elvis, pasi inaita msikilizaji, migusa inake kweli kweli, cheza vizuri kweli, namna gani, enda chini kwa urahisi. Center refa anasema kwa kwika uweze kunyanyuka msikilizaji, pigo kiato, inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii hapa bishi ya Naivas. Anavishwa kadi ya manjano msikilizaji, anavishwa kadi ya manjano, itakuwa msajili Luvanda, vishwa kadi ya manjano msikilizaji, piga kiatu kuliko ile mchezaji yule mwana hapa bishi Luanda. Namna gani msikilizaji, anasema kwamba kwa hakika NSL ndio ligi ambayo iko na ushindani tena zaidi katika nchini hii ama nchi hii ya Kenya msikilizaji. Na ni kweli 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 tunavyozungumza msikilizaji, mambo bado. Sikiza ikabu kuelekeza timu hii ya Naivas. Anazungumza naye msikilizaji, mchezaji huyu Mwana Luanda msikilizaji, 2-3 kuashiria kwamba kwa hakika ni wendo utakuwa na imega ikabu hii msikilizaji. Sikiza. Hatua 2-3 nyuma msikilizaji. Anabisha, analeta kitu rojo. Lakini wapi kosa makinifu msikilizaji. Unakuwa mwingi natoka nje. Haya. Sikiza. Bado. Inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda. Bado. Wanaanza tena kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kichwa kinalia. Kata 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 huko msikilizaji, unakuwa ni ikabu kuelekeza timu hii ya Luanda. Kipindi cha pili msikilizaji, kipindi cha lala salama msikilizaji, tunavyozungumza bado bao alofunga hapa kipindi cha kwanza msikilizaji, kipindi cha kwanza hiki bao alofunga kipindi cha kwanza msikilizaji, Naivas ndio bao pekee la mweka kifua mbele msikilizaji katika mechi hii ya siku ya leo katika uga hizi za Kibit. Anapiga kitu rojo rojo juu kwa juu msikilizaji, kichwa kinalia kata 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 kukosa umakinifu msikilizaji. Namna gani kwenye kisanduku tokeza wangu goalkeeper huyu mwana Luanda msikilizaji anakwisha ganda mara na mpira, wanasema chakula changu hiki msikilizaji. Mwisho wa siku pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kata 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 huko msikilizaji, namna gani mwite siku zote Barak. Kizaza sikiza kwenye kisanduku hiki cha Naivas. Analeta kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, tuliza ngozi ya ng'ombe. Namna gani anabisha. Kizaza sikiza bado. Tocha katika maeneo hatari msikilizaji. Kichwa kinalia cha mwana Naivas. Miguso yake kweli kweli msikilizaji, piga cross. Lakini kata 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 kuna kwa inatoka nje. Haya. Sikiza Ikabo. Kuelekeza timu hii hapa beshi ya Naivas. Ni wagaga chini kweli kweli, mwana Luanda atakuwa kujuza mchezaji gani huyu msikilizaji. Anaweza kunyanyuka ni kana kwamba atakuwa anaendelea na mchezo huu msikilizaji. Niite mchezaji huyu Shikoli Moses. Hadi achechemea. Shikoli Moses anaonyesha mchezo mzuri kweli kweli katika uga hizi msikilizaji. Haya. Bado. Naanza tena vizuri msikilizaji. Kisigino cha mjini kinaita msikilizaji, kata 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 kwa kizaza sikiza katika mwa uwanja. Analeta kitu rojo pembezoni mwa uwanja, lakini tuliza kasi ya mechi kweli kweli msikilizaji. Mwite Bwire. Anaanza tena kwa urahisi msikilizaji. Pembezoni mwa uwanja inakuwa ni kabu kuelekeza hapo beshi timu hii ya Naivas. Haya. Naona sasa referee anazungumza nao mbili tatu msikilizaji, kuashiria kwamba kwa hakika wote wawili tucheze mechi mzuri, mechi safi mwisho wa siku msikilizaji. Timu inakuhitaji kesho msikilizaji. Sikiza. Unatazama mechi hizi ukiwa wapi msikilizaji, mtazamaji? Ni kana kwamba Moses Shikoli atakuwa anaendelea mechi hii msikilizaji. Maanake bado yachechemea, yuko chini msikilizaji wa gaga kweli kweli. Mwisho wa siku atakuwa anafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji. Na kweli kweli anafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji. Haya. Namna gani msikilizaji? Ukifuatilia takwimu zake Moses Ambwenje mwaka wa 1996 msikilizaji, alichezea timu hii ya Luanda wakati ambapo ilikuwa inaanza anza msikilizaji. Napendeza tena zaidi msikilizaji. Nakumbuka zama zao Davis Ojera, ilikuwa zama zake hizi msikilizaji. Ilikuwa masiku za kupendeza. Piga kitu safi kweli kweli msikilizaji, lakini toka nje msikilizaji, unakuwa unatoka nje. Inakuwa ni goal kick kuelekeza timu hii ya Naivas. Sikiza katikati mwa uwanja, kichwa kinalia. Bebeleza mchezo wa soka, hawa ni Naivas. Pasi inaita msikilizaji. Cheza naye jezi nambari 10 mgongoni, mwite Pius ama ukipenda Pius. Piga pasi nyerezi, lakini wapi tokeza wangu mchezaji huyu hapa bishi mwite George katikati mwa uwanja msikilizaji, kizaza sikiza. Kichwa kinalia msikilizaji. Anabisha Naivas. Bembeleza mchezo wa soka msikilizaji Naivas. Hawa ni Naivas msikilizaji. Anabisha kata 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 huko ni Luanda. Piga pasi nyerezi katikati mwa uwanja msikilizaji, mchezo wa shangazi nitazame shemeji tukutane Bondo msikilizaji. Yenye rika Luanda. Pasi inaita bado Luanda msikilizaji. Kata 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 huko ni Naivas. Piga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja msikilizaji.
Kiza za sikiza, nenda chini kwa rahisi, lakini center referee anasema kwa hakika uweze kunyanyuka msikilizaji. Piga juu juu kwa uwanja msikilizaji, namna gani Luanda anabadilisha mita bendi msikilizaji, kichwa kinalia msikilizaji cha mwana Luanda, lakini wapi, hapana mtu msikilizaji. Tukiza wangu goalkeeper huyu anaganda maana na goalkeeper ngozi ya ng'ombe msikilizaji, anasema chakula changu hiki msikilizaji. Anaanza tena kwa urahisi msikilizaji, namna gani pembezoni mwa uwanja Peter Charles leta kitu rojo pembezoni mwa uwanja, tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, kwenye kisanduku hiki cha Luanda, lakini kataka takata huku alipata nafasi ya kushtuza msikilizaji, shambulizi la kushtuza, lakini wapi, kataka takata juu juu kwa juu, jibu kwa kishindo msikilizaji. Hawa ni Luanda, namna gani Chinyerika Luanda, George anaenda chini kwa urahisi msikilizaji, lakini center referee anasema kwa hakika uweze kunyanyuka msikilizaji. Inakuwa ni Balaa bin Belua katikati mwa uwanja, tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji. Hawa ni Naivas, piga pasi nyerezi juu kwa juu, mwite Pius katikati mwa uwanja msikilizaji, mtazamaji, tuliza kwenye gamba la kifua, lakini wapi, kataka takata huku, inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii ya Naivas. Bao 1-0 waliongoza msikilizaji Naivas, wakati ambapo msikilizaji anafanya mabadiliko mwana Luanda anaingia jezi nambari 13 mgongoni msikilizaji, mwite Osumba. Sumba anaweza kuingia kipindi hiki cha pili msikilizaji, jezi nambari 13 mgongoni, anapiga kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kwenye kisanduku hiki cha Naivas. Kiza za sikiza kwelikweli, uwanja telezi kwelikweli msikilizaji, unakuwa mwingine anatoka nje, unakuwa ni goal kick kuelekeza timu hii kwa bishi ya Luanda. Namna gani bado bahati haijasimama kwa upande huu wa Luanda msikilizaji, kipindi cha pili. Haya, naanza tena vizuri goalkeeper huyu msikilizaji, piga kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja, tuliza kwenye gamba la mguu msikilizaji, tuliza ngozi ya ng'ombe siku zote na msajili siku zote kama jezi nambari 7 mguuni mwite Ihumba Elvis, kata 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 huku. Hawa ni Luanda pembezoni mwa uwanja msikilizaji, migusa yake kuelekea pasi cha milicho ice cream ya maziwa chengo kwanza inakubali, leta kitu rojo kwenye kisanduku hiki cha Naivas msikilizaji, lakini kata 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 kwenye katizo kwenye gamba la kichwa msikilizaji, juu kwa juu, tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji. Safari ni ya Naivas, piga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja msikilizaji, namna gani nyirika serereka Naivas, chengo kwanza inakubali msikilizaji, kumbana na kisiki kweli kweli msikilizaji, inakuwa ni mpira wa mrusho kuelekeza timu hii ya Naivas msikilizaji, mtazamaji, cheza vizuri Luanda, naanza tena vizuri kwa haraka msikilizaji. Wanajua kwamba kwa hakika hakuna kile ambacho anaweza kupoteza katika mechi hii msikilizaji, wanafanya kila juhudi kurejesha lile bao msikilizaji. Luanda pembezoni mwa uwanja, tuliza kwenye gamba la mguu msikilizaji, kichwa kinalia msikilizaji, katikati mwa uwanja, bembeleza mchezo wa soka msikilizaji, shemeji tukutane Bondo. Safari ni ya Naivas, piga pasi nyerezi juu kwa juu msikilizaji, anabisha piga bao safi kweli kweli msikilizaji. Naivas inakuwa ni 2-0 msikilizaji, wakati ambapo namuona kochari msikilizaji, kiti kinajaa miba kweli kweli msikilizaji, namna gani anazungumza na wenzake, anauliza kwa hakika tufanye kipi, tufanye nini msikilizaji. Kipindi hiki cha pili, kipindi cha lala salama msikilizaji, namna gani bana Bingo, mabao 2-0 msikilizaji, licha kuonesha mchezo mzuri, mchezo tamu kweli kweli msikilizaji, mabao ni 2-0. Sikiza haya, wanaanza tena vizuri msikilizaji, Luanda katikati mwa uwanja msikilizaji, bembeleza mchezo wa soka msikilizaji, jezi nambari 12 mgongoni, kata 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 kwenye Apudo, juu kwa juu msikilizaji, tuliza kwenye gamba la kichwa msikilizaji, pembezoni, kata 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 huku katikati mwa uwanja msikilizaji, migusa yake kweli kweli mwana Luanda, piga pasi nyerezi, lakini kata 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 kwa tena na wai Luanda katikati, namna gani kizaza sikiza, anapiga kitu rojo rojo, lakini wapi, tunakuwa mwingine toka nje. Umeamua kwa hakika waweze kutuma tobo la kombora msikilizaji, mbali kwa mbali waweze kujaribu bahati yao msikilizaji. Mwisho wa siku tunasema kwamba kwa hakika bishabisha utafunguliwa msikilizaji. Bado 2-0 kipindi cha pili, kipindi cha lala salama msikilizaji, kipindi cha kupungia mkono wa buriani msikilizaji. Sikiza goal kick, Piga kitu safi kwelikweli, rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kichwa kinalia. Kata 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 kuna kuingia natoka nje na kwa kurusha kuelekeza timu hii ya Naivas msikilizaji. Haya. Wanaanza tena vizuri msikilizaji, namna gani Luanda? Tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, goalkeeper huyu mwite siku zote Bwire. Piga kitu rojo rojo, lakini unakuwa unatoka nje msikilizaji, unakuwa kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda Villa. Namna gani? Jinsi nilivyokuwa nikifuatilia mahojiano yake moja kwa moja, mwenyekiti wa timu hii ya Luanda msikilizaji alisema kwamba kwa hakika wachezaji wake wazuri wazuri kwelikweli wameweza kupokonywa na timu pinzani, wale ambao wanacheza kama wachezaji wanane msikilizaji, wachezaji wapya kwelikweli. Sikiza, tuliza, anabisha, piga fataki kwelikweli msikilizaji, katikati mwa uwanja msikilizaji, tuliza, analeta kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja, lakini wapi, kata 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 huko msikilizaji, tuliza kwenye gamba la mguu msikilizaji, mwita siku zote Pius, piga pasi nyerezi, cheza naye golikipa, mchezaji huyu nguvu mpya msikilizaji, jezi nambari 3 mgongoni msikilizaji, namna gani Charles, piga kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja, lakini tokeza ngongo golikipa huyu, tuliza kasi ya mechi kwelikweli, anza tena vizuri kwelikweli, lakini unakuwa mwingine anatoka nje na kukurusha kuelekeza timu hii ya Naivas. Namna gani kipindi cha pili msikilizaji, fuatilia matokeo ama matangazo haya msikilizaji, Kenya kutoka wapi, ama unafuatilia matangazo hizi ukiwa wapi msikilizaji? Tumekita kambi katika uga hizi za Kibit, anaongoza hapa beshi Naivas, upo chini msikilizaji, mabao 2-0 Luanda. Haya, mambo bado, kitu kinarushwa tena pembezoni mwa uwanja, lakini wapi, anakwisha rombeza msikilizaji, na kuwa pia vile vile ni faida yake mwana Luanda msikilizaji. Anaanza tena vizuri msikilizaji, pembezoni mwa uwanja, tuliza, enda chini kwa urahisi msikilizaji, katikati mwa uwanja bebeleza mchezo wa soka msikilizaji, namba gani inakuwa ni kabu kuelekeza timu hii ya Luanda. Sikiza, kikosi kizima cha utangazaji kwelikweli kimiminika mahali hapa msikilizaji, katika uga hizi za Kibit. Watakuwa wanafanya mabadiliko msikilizaji. Hapa beshi Naivas atakuwa anatoka jezi nambari 3 mgongoni msikilizaji, si 3 msikilizaji, atakuwa anatoka mwana Naivas, atakuwa anakujuza nani nani kaingia msikilizaji. Naivas wanafanya badiliko msikilizaji, mtazamaji, kipindi hiki cha pili, wakati ambapo ni kabu kuelekeza timu hii ya Luanda msikilizaji. Haya, analeta kitu rojo kwenye kisanduku hiki msikilizaji, lakini cheza vizuri kwelikweli beki huyu staarabu wa timu hii ya Luanda msikilizaji. Pasi inaita Naivas katikati mwa uwanja msikilizaji, leta kitu rojo juu kwa juu msikilizaji, lakini namna gani kuisha rombeza, inakuwa pabishi mpira kuotea kuelekeza timu hii ya Naivas. Haya, cheza vizuri kwelikweli katikati mwa uwanja, jezi nambari 12 mgongoni, mwite Apudo, pasi inaita msikilizaji katikati mwa uwanja msikilizaji, bembeleza mchezo wa soka msikilizaji, namba nani huyu Robert, pasi inaita msikilizaji, Naivas analeta kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, tuliza kwenye gamba la mguu msikilizaji, beki wa kupanda na kushuka hawa ni Luanda, kata kata kata, kucheza vizuri kweli kweli, kanyaga nyoko na kumwingine natoka nje. Haya, sikiza, wanaanza tena vizuri msikilizaji, Charles pembezoni mwa uwanja, tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, pasi inaita kata kata kata, kucheza naye jezi nambari 7 mgongoni, mwite Ihumba Elvis analeta kitu rojo pembezoni mwa uwanja, lakini wakumwingine natoka nje, inakuwa ni goal kick kuelekeza timu hii hapa beshi ya Luanda. Wanacheza vizuri Luanda, lakini mwisho wa siku msikilizaji, bahati haijasimama msikilizaji. Sikiza, kuja kumega hapa beshi goal kick hii, mwite Eliud anamega kitu rojo rojo msikilizaji, pembezoni mwa uwanja, tuliza kwenye gamba la kifua msikilizaji, kizaza sikiza, tuliza ni Elvis, pasi inaita msikilizaji, Apudo kata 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 huko msikilizaji, leta kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, kata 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 huko katikati mwa uwanja, bebeleza mchezo wa soka msikilizaji, namna gani jezi nambari 8 mgongoni mwite George, piga pasi nyerezi, lakini akatizwa kweli kweli msikilizaji, mtazamaji, safari ni ya Naivas. Naivas piga mlazo, lakini wapi Naivas msikilizaji, nyenyerika serereka, leta kitu rojo.
Lakini wapi kosa umakinifu na kwa mwingine natoka nje na kuwa hapa beshi ni goal kick kuelekeza timu hii ya Naivas. Tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, Apudo kataka takata huko Jojo. Namna gani pasi inaita cheza na beki mstaarabu msikilizaji. Anamega kitu rojo rojo pembezoni mwa uwanja msikilizaji, tuliza kwenye gamba la kichwa msikilizaji, Charles kataka takata huko msikilizaji. Migusa yake kweli kweli Naivas. Chenga za kimaudhi msikilizaji, namna gani kipenga kinalia. Yupo chini John. Wakati ambapo kipenga kinalia msikilizaji kuelekeza timu hii ya Luanda msikilizaji. Sikiza. Haya. Kuja kubega ikabu hii Luanda. Kuelekeza timu hii ya Luanda msikilizaji. Jezi nambari 20 mgongoni msikilizaji. Na msajili siku zote kama Collins. Anabisha Collins. Analeta kitu rojo. Namna gani msikilizaji? Collins. Ilipigwa kitu safi kweli kweli msikilizaji, tunavyozungumza. Walikosa mawasiliano msikilizaji, beki wa staarabu msikilizaji. Wana Luanda msikilizaji, tunavyozungumza. Kikapigwa kitu safi kweli kweli tunavyozungumza msikilizaji, mabao 3-0. Ah, balaa kweli kweli. Namuona kocha anashika tama kweli kweli msikilizaji. Anajiuliza maswali mengi kweli kweli msikilizaji katika uga hizi za Kibit. Tuliza anabisha. Pasi inaita msikilizaji, jezi nambari 13 mgongoni mwite siku zote mwana Luanda. Katikati mwa uwanja mwite siku zote Ukusim au Simba. Lakini na mwingine anatoka nje msikilizaji. Na kwenda kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda msikilizaji, namna gani katika uga hizi za Kibit. Kuja kurusha mpira umwite Charles. Nguvu mpya huyu. Anarusha pembezoni mwa uwanja, tuliza. Anabisha, leta kitu rojo rojo kwenye kisanduku hicho msikilizaji, tuliza. Anabisha. Kisa za sikiza, lakini kichwa kinalia msikilizaji cha namna gani? Chengo kwanza inakubali. Anabisha. Nyenyereka msikilizaji, Luanda. Piga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja. Tisho kwanza msikilizaji. Mega cross inakubali msikilizaji, hawa ni Luanda. Chenga za kimaudhi, leta cross lakini wapi? Kisigino cha mjini kinaita msikilizaji. Tuliza. Collins. Pasi inaita msikilizaji. Naivas. Katikati mwa uwanja msikilizaji, hawa ni Naivas. Tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji, Naivas. Migusa yake kweli kweli msikilizaji, pembezoni mwa uwanja namna gani kizaza kisa. Pigwa kumbo. Baada na Wai Luanda. Katikati mwa uwanja msikilizaji. Natoa uchafu katika maeneo hatari msikilizaji. Naivas. Wakati ambapo msikilizaji, mchezaji huyu mwanalonda ya gaga chini kweli kweli msikilizaji, atakuwa anafanyiwa huduma za kwanza msikilizaji katika uga hizi za Kibit. Tuko live katika uga hizi za Kibit msikilizaji, mtazamaji, jiji hili la Nairobi. Bana Bingo msikilizaji, licha kuonesha mchezo mzuri kweli kweli katika uga hizi, licha kupiga pasi nyerezi, pasi tamu, pasi ice cream ya maziwa msikilizaji, mwisho wa siku wako chini mabao 3 msikilizaji bin sufuri. Ah, balaa kweli kweli. Naweza kunyanyuka mchezaji yule hapa beshi mwana Luanda. Sikiza. Itakuwa ni fair play kuelekeza timu hii hapa beshi ya Naivas. Wanaanza tena vizuri msikilizaji. Anamega kitu refu pembezoni mwa uwanja kumtafuta pale jezi nambari 7 mgongoni mwite Ihumba Elvis. Juu kwa juu msikilizaji, kichwa kinalia Ihumba. Tuliza ngozi ya ng'ombe ni Ihumba, lakini wapi kataka takato kwa msikilizaji. Kizaza sikiza na wai tena msikilizaji, hawa ni Naivas. Katikati mwa uwanja bebeleza mchezo wa soka na wai, safari ni ya Luanda msikilizaji. Leta cross msikilizaji, likiti katika hizo kweli kweli katikati mwa uwanja. Namna gani? Tuliza ngozi ya ng'ombe msikilizaji. George kataka takata kupasi inaita msikilizaji. Anabisha Naivas Luanda msikilizaji. Anawai ni Luanda. Anapiga pasi nyerezi pembezoni mwa uwanja lakini kataka takata kwa msikilizaji mwite hapa bishi wa Meru. Anasema kazi hizi msikilizaji, jaribu pengine kweli kweli msikilizaji, namna gani kataka takata kwa hawa ni Naivas bado wanabisha. Na kwa mwingine anatoka nje na kwa kurusha kuelekeza timu hii ya Luanda. Balabin Belua msikilizaji, uga hizi za Kibit. Hapa pakao makao makuu ya utangazaji wa mpira msikilizaji, niite Amos ukipenda Haji jina langu msikilizaji.
Inapendeza tena zaidi na kwa mpira wa kurusha kuelekeza timu hii hapa mishi ya Luanda. Hatua mbili tatu nyuma msikilizaji. Analeta kitu rojo kwenye kisanduku lakini wapi, kata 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 huko msikilizaji. Na wakati huo huo basi msikilizaji, mtazamaji, center referee anakuweka kipenga baina ya mdomo wa juu mdomo wa chini msikilizaji. Anasema kwamba kwa hakika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Karash, tunapozungumza mabao 3-0. Tafanya interviews. Okay. Shida nini na timu bana?
Hiyo timu iko na shida nyingi sana.
Kwa nasikiza ile interview ya nani ya Mose.
Eh.
Alikuwa anasema wachezaji wake wengi hawayuko.
Hata kocha hayuko. Mofa.
Hmm?
Napata Mofa akiwa na machungu. Unajua walipigwa.
Mofa mahesabu yao ishaanza, acha nikwambie. Hivyo.
Mofa walipigwa. Unapata wako wamekasirika.
Jana walimaliza wote. Haina shida. Si nitolee hii. Ni siku gani? Ni Sunday.
Mofa walipigwa?
Tarehe 8. Mofa alipigwa jana.
Oh, pigwa jana.
Na Mombasa.
Hii Mombasa nayo ishachukua hiki.
Tarehe 8.
Mombasa waachilie hiyo.
Migori si wanaenda huko chini.
Migori enda Mombasa. Next week.
Ah, bado hawajaenda huko chini. 3K bado hawajaenda.
Migori watapigwa.
Si ndio nakwambia 3 huko chini. Huko chini ni noma.
Migori watapigwa, sikuwa walipigwa.
Nakwambia huko chini ni noma. Amigori walifungua na Gucha Kisii.
Sinasema Mombasa first legs walifunga Migori.
Eh, walifunga Mombasa.
Eh?
Waliharemia Mombasa.
Au walikuwa Mombasa?
Eh, walikuwa huku Migori, wakaharamia Mombasa. Sasa wanateremka huku chini. 3K pia wanateremka huku chini.
Eh, Adrike siku hizi ni maembe bwana. 3K wako 50-50.
Na 3K hakuna sasa.
Woo! Uko namba 13.
Ha? Sasa tumeruka hapo namba 8.
8.
Eh, si nini kwa na 31 Black Stars.